Yeah, bana mambo vipi unatufuatilia kupitia Wako Jako TV? Sisi ni wewe, wewe ni sisi. Mimi naitwa Official Boy kutokea Wako Jako na nipo mtaani leo kuona ni biashara gani ndogo ya kawaida lakini ina maslahi makubwa. Nataka kuonana na watu wa mtaani waniambie ni biashara gani ya kawaida mtaji wake mwepesi na ni rahisi kufanya mtu yoyote lakini ina faida kubwa zaidi. Tunaweza tukaonana na watu wa mtaa, tujue mtaani kunaendeleaje, tupate stori za mtaa, lakini pia tukajue ni biashara gani unaweza kufanya ya bei rahisi lakini ikakupa faida kubwa. Mimi naitwa Official Boy na hii ni Wako Jako TV. Sisi ni wewe, wewe ni sisi. Chao. Mama, habari yako?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema.
Habari za kushinda.
Nzuri.
Sawa, nataka nifahamu kwa upande, hii ni Wako Jako TV. Tunataka tufahamu kwa upande wako experience ya kwenye biashara, yani uzoefu wako kwenye biashara una muda gani mpaka sasa?
Muda wangu kama miaka 5 hivi.
Miaka 5. Na unafanya biashara gani?
Biashara kuku.
Ya biashara ya kuku. Kwa hiyo unachukua kuku sokoni kisha unakuja kuuza mtaani.
Nakuja kuuza mtaani.
Sawa, vijana wengi wanatamani kuanza biashara na wanashindwa kujua ni biashara gani waanze, au wana pesa lakini pesa yao wanaona ndogo kuanza biashara. Wewe unavyoshauri kwamba mtu anayetaka kufanya biashara ana uwezo wa kuanza kwa kiasi gani kwa maono?
Hata akiwa na shilingi 40,000, 50,000 kwenye ndogo ndogo hii unafanya biashara.
Unaweza kuanza biashara kwa shilingi 40,000.
Hata 40 unachukua kuku wako watano, unakaanga, unauza. Basi unapata, sio sawa na kuzurura mtaani.
Kweli kukaa bure.
Kukaa bure sio sawa na kuzurura kukaa mtaani. Hata kwa 40,000, 50,000, kuku zako watano, sita, unakaanga, unauza, wanaisha, unaenda tena hivyo hivyo.
Unaweza ukaanza
Sasa hapo hapo unaweza kupata mtaji ukaendelea kwa mkubwa.
zaidi ya hapo.
Hao watano ukachukua hata saba, ukachukua wanane, ukachukua tisa, ukachukua 10, mambo yanaenda.
Sawa.
Kwa sababu ukiwa mwenyeji watu wanakufuata, na ukiwa mgeni unakuwa biashara ndogo.
Sawa. Ndio. Sahihi.
Inakuwa biashara. Lakini ukiwa watu wengi tu, ukiwa kila siku unakaanga, kila siku unakaanga, kila siku unakaanga, unakuwa unapata nini? Wateja, wale wateja, na wewe ndio biashara yako itavyojiongeza.
Wateja wanazidi kuongezeka kila siku. Sawa. Na kwa upande wengi tunaona vijana wengi tumekuwa wavivu kujishughulisha na shughuli za kila siku, na wengi tunategemea wazazi au familia iweze kutusaidia zaidi. Wewe unalishauri vipi kwa upande wa vijana?
Mimi nawashauri wafanye biashara.
Ndio.
Wafanye tu biashara.
Okay.
Utakaa unakaaje? Wewe fanya biashara kama hivyo nilivyowaambia.
Ndio.
Msingi mdogo tu, unaweza kuanzia hata 50,000.
Sahihi.
Unafanya biashara.
Okay.
Lakini wanazuura mtaani, hiyo haifai.
Na kwa upande wa biashara nyingine ukiachana na biashara ya kuku, ni biashara gani unaweza ukaipendekeza na ukatupa mfano wake mzuri kama ulivyotupa kwenye kuku?
Aha. Biashara mzuri. Unaweza kama hao wasichana unaweza kukaanga hata miogo, ukaomba sehemu barabarani, ukachukua miogo yako ya shilingi 10,000, hiyo hiyo ndo unaanzia.
Ndio. Ndio. Lakini wengine wanaona aibu kufanya hivyo.
Sasa aibu ndo hapo wanaposhindwa, yaani unatakiwa uchukue hata viogo vyako vya shilingi 10,000, unakaa barabarani, unaomba sehemu, jamani mimi nakaa hapa. Watakuja hapo hapo na watanunua, biashara yako ndio itavyoendelea.
Sahihi. Sawa. Kwa majina unaitwa nani mamangu?
Mimi naitwa Amina Mohamed Mbegu.
Okay, na wewe ni mkazi wa hapa eh?
Mkazi wa hapa hapa.
Ah, lakini mwenyeji wa wapi yani? Ni kwenu kabisa?
Mimi kwa mwenyeji mimi Mzaramo tu.
Ah, okay. Sawa sawa. Salamu mbili leo unampelekea kwa nani? Salamu mbili zinaenda kwa nani leo?
Salamu mbili. Salamu mbili.
Yaani unamsalimia nani kupitia Wako Jako TV? Mtu unayemfahamu ambaye unatamani kumsalimia kupitia sisi.
Aha. Namsalimia mdogo wangu akiwa Kongowe.
Anaitwa nani?
Anaitwa tuseme kama jina lake tena ndo saizi mtu mzima. Ngoja namsalimia mama Abdu.
Sawa. Mama Abdu. Sawa, salamu za kwanza zinaenda kwa Mama Abdu kule, Mama Abdul.
Yuko Kongowe. Mama Abdu.
Sawa, Mama Abdu kutokea Kongowe, lakini natamani kupitia salamu ya pili ambayo ataitoa kupitia Wako Jako TV. Salamu ya pili inaenda kwa nani?
Salamu ya pili inaenda kwa kakaangu anakaa Mbande.
Mbande. Sawa, salamu ya pili inaenda kwa kaka kutokea Mbande. Niko na mwanangu hapa, mambo vipi?
Fresh nakwaje?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Harakati nendaje?
Harakati zinaenda bwana.
Unaitwa nani mwanangu?
Mi naitwa Juma.
Juma. Eh bana Juma, wewe ushawahi kufanya biashara?
Mi biashara sijawahi kwa kweli, mi ni kilimo.
Wewe ni kilimo. Kwa hiyo umebase sana kwenye kilimo.
Kwenye kilimo ndo kinacholisha familia zangu mimi.
Aisee, ni kilimo gani unacholima mzee?
Kilimo mi nalima nyanya.
Nyanya. Nyanya unalimia hapa hapa nyanya?
Hapa hapa mjini hapa.
Ah, okay, na nyanya sasa hivi unaiuzaje kwa shamba?
Sasa hivi shamba nauza boksi shilingi 70,000.
Box 70,000.
Ambao ni ndoo tatu tunasema.
Ndoo tatu kwenye boksi moja kwa shilingi 70,000.
Kwenye 70,000.
Sawa. Eh bana, nipo na mkulima wa nyanya ambaye ana supply nyanya Dar es Salaam na anasema kwa boksi anauza 70,000 ndoo tatu, yani boksi inaingia ndoo tatu. Sawa, ushawahi kupata hasara kwenye biashara ya nyanya?
Kwenye biashara sana sana sana.
Mara nyingi.
Mara nyingi sana.
Kwa faida ya hasara ni kubwa kuliko faida.
Sana, inategemea sasa.
Inategemeaje sasa?
Unaweza tuseme ni misimu, unaweza msimu huu ukapata hela, msimu ujao ukapata hasara, ndo kama hivyo.
Ndio. Okay, sawa. Na familia yako una muda gani sasa hivi unailisha kupitia biashara ya kilimo?
Naenda kama miaka 6 hivi.
Miaka 6.
Miaka 6.
Bana, ndani ya miaka 6. Sawa, mmeoana?
Sisi sasa hivi.
Ndio.
Sasa hivi tushaoana.
Mshaoana.
Eh.
Na mna watoto wangapi mzee?
Sasa hivi mtoto kwa kweli, mtoto naye mmoja tu basi.
Mmoja wa kiume wa kike?
Wa kiume.
Anaitwa nani?
Anaitwa Emedi.
Emedi. Sawa, vijana wengi wanatamani kuingia kwenye biashara ya kilimo cha nyanya. Wewe unawaambiaje kabla hawajakurupukia? Unawaambiaje kuhusu biashara ya kilimo ya nyanya, ina changamoto gani?
Ni nzuri.
Nzuri.
Siwezi kusema ni mbaya, ni nzuri.
Ndio.
Kwa hiyo nawashauri waje waendelee kulima kama sisi.
Sasa mtu hana ile uzoefu wa kulima. Wewe unaizungumziaje hilo kwa upande wako?
Kwa upande wangu mimi nzuri kwa kweli, kwa upande wangu mimi nzuri kwa kweli.
Ndio. Kwa hiyo wewe unawashauri vijana waingie?
Shauri waingie waje.
Na nikitaka kuanza kilimo cha nyanya sasa hivi ni vitu gani navihitaji ili nianze kilimo?
Uwe na mbolea, madawa, vitu kama hivyo.
Ndio. Okay, mbolea, madawa na vitu vingine kama hivyo vinakuhitaji ili kwenda kulima nyanya. Na shamba yani kwa ujumla.
Na shamba kwa ujumla.
Kwa ujumla. Sawa, nataka nifahamu unawapelekea salamu watu wangapi leo kupitia channel yetu ya Wako Jako TV? Unamsalimia nani na nani? Watu wawili ambao unawasalimia leo kupitia Wako Jako TV.
Hapo wa kwanza ni mama yangu.
Mama yako mzazi. Anapatikana wapi?
Yupo Mbeya.
Mbeya. Kwa salamu za kwanza zinaenda kwa mama, salamu za pili?
Salamu za pili ndugu yangu kutoka Chamanzi.
Kutoka Chamanzi.
Anaitwa Hasani.
Hasani. Bwana, salamu za pili zinaenda Chamanzi kwa Hasani. Sawa, hii ni Wako Jako TV, sisi ni wewe, wewe ni sisi. Tunashukuru sana kwa nawe leo. Bwana, tumepiga story nyingi na bro hapa. Ametuelezea kilimo cha nyanya, ametuelezea vitu vingi kwamba shaka kupata hasara mara nyingi, lakini kuna muda anapata faida ya kutosha kabisa. Kwa hiyo biashara ya nyanya kwa Dar es Salaam inalipa sana, maana ndoo tatu kwa shilingi 70,000 usikute shamba unaweza, kwa shamba unaweza kutoa ndoo ngapi ya nusu nusu eka?
Inategemea sasa, sababu kuna muda mwingine zinazaa sana, muda mwingine haizai, ni hasara tupu yani.
Okay.
Ila ikizaa vizuri unaweza kupata hata ndoo 100.
Ndoo 100. Ah, shukrani sana. Dada, habari yako?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Naona kazi inaendelea. Sawa, unajihusisha na upishi wa chips hapa. Wateja wanasemaje kuhusu chips zako?
Nashukuru, wanasema ziko vizuri.
Ziko vizuri. Na biashara unaionaje? Inatoka au?
Nashukuru Mungu inaendelea vizuri.
Inaendelea vizuri. Sawa, hii ni Wako Jako TV na tunataka tufahamu kwa upande wako. Wewe unawashauri gani, unawashauri nini vijana kwamba ni biashara yao wanataka kufanya au kijana anataka kuanzisha biashara, ni mtaji gani anaweza akautumia, ni kiasi gani? Na wewe unaweza kutoa mfano wa biashara ndogo ambayo unaweza ukamwambia kijana akaanza kuifanya kwa kupitia mtaji mdogo. Hem, tuambie kwa upande wako, una ushauri gani kwa vijana ambao wanatamani kupata pesa kubwa ili ndio kufanya biashara?
Biashara yoyote ambayo anaiona inamfaa kufanya.
Ndio.
Biashara ndogo, karanga, machungwa, matikiti.
Ndio. Sahihi. Okay. Na ni mtaji gani unapendekeza kwako kwamba kijana akiwa na mtaji wa kiasi kadhaa anaweza akaanzisha biashara?
Hata shilingi 10,000.
Hata shilingi 10,000? Bana, biashara shilingi 10,000 mimi nataka nisikie. Biashara shilingi 10,000 ni biashara gani dada?
Unanunua machungwa, maembe.
Okay.
Hata mimi hapa sijaanza na msingi mkubwa.
Okay.
Kidogo tu.
Kidogo tu unaweza kuanza biashara.
Kikubwa nia.
Bwana, umesikia kikubwa ni nia, kwamba unaweza kuanza biashara ndogo lakini ikakua taratibu taratibu. Na unawaambiaje vijana ambao wanaona uvivu kufanya kazi au kujishughulisha labda kutokana na sura za watu watawaangaliaje na nini? Wewe kwako una ushauri vipi?
Maisha ni kujichanganya.
Sahihi.
Hutaki kuangalia eti fulani ananiangalia.
Ndio.
Fulani ataniona nimebeba kapu la mboga.
Kweli.
Haitakiwi. Unatakiwa ujishughulishe.
Haitakiwi. Unatakiwa upambane.
Upambane. Maisha ndo haya.
Sawa sawa. Bwana, kwa wote ambao tunapambana, maisha ni kujipambania mwenyewe. Hakuna atakaye kupambania. Hakuna hawezi mtu akatoka huko akaja kukupambania wewe. Cha msingi mwenyewe ni kuhakikisha unapambana, unapataje kipato chako cha kila siku. Sawa, umesema biashara ya machungwa. Je, biashara ya machungwa kwa mfumo gani mtu akifanya anaweza akapata wateja wengi zaidi?
Anaweza akatafuta kijiwe, yani kwa mfano sehemu ambayo ya mkusanyiko wa watu.
Ndio.
Au sehemu ambayo unaona hapa sikosi 200 300.
Okay. Sawa.
Fanya biashara.
Na biashara ndio inaanzia hapo.
Na biashara inaanzia hapo.
Sawa. Na kwa mfano wewe unavyoona kwamba nikiwa na shilingi 10,000 sasa hivi nikaenda kununua machungwa yangu, labda nina kitenga changu pale, nikachukua machungwa yangu. Je, mgawanyo wa fedha kuanzia kwenye mtaji mpaka faida kwa upande wako utakuwaje? Maana umetuambia unaweza kuanza biashara ya machungwa.
Unaangalia chungwa umelinunua shilingi ngapi?
Ndio.
Shilingi 70.
Ndio.
Machungwa unauza 50.
Yeah.
Unauza 200, 150.
Okay.
250. Angalia na chungwa.
Kwa maana ukinunua chungwa shilingi 70, maana ukija kuliuza 200, tayari hapo una faida 100 na shilingi 30.
Tayari.
Umeona?
Ukiziungaunga kwenye machungwa yako hata 50.
Ndio.
Sio mbaya.
Unaweza kujikuta una 10,000 nyingine hapo inajitokeza kimtindo. Sawa sawa. Bana, mimi naitwa Official Boy na nipo ndani ya shamba la kilimo cha miogo. Na nataka nijue biashara ya kilimo cha miogo ipoje. Niko na mamangu. Mama, habari yako?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Pole kwa majukumu.
Asante.
Naona unaendelea na majukumu ya kila siku.
Naendelea nayo.
Ndio. Sasa sisi ni Wako Jako TV. Tunataka tufahamu kilimo cha mihogo kina faida gani?
Kilimo cha mihogo kina faida.
Ndio.
Pale ambapo utakuwa umelima sehemu ambayo inaweza kustawi mihogo.
Ndio.
Kina faida sana. Maana shina tu la muhogo unaweza ukatoa hata mihogo 10, mihogo 9.
Okay.
Kwa hiyo ina faida, maana ukipeleka hata huko sokoni unakuta mihogo mitatu tu unaweza ukauza hela ya kutosha.
Sawa.
Kwa hiyo kilimo kina faida, lakini zaidi kina changamoto.
Ndio, changamoto zake zipi?
Changamoto zake zipo tu.
Ndio.
Aina nyingi, maana kuna kulima huna nini, huna hata nini pesa ile ya kusema kwamba nipalilie. Unaweza ukalima bila kupalilia, bila pesa ya kuwapa watu wa kusaidia kupalilia, basi ukakosa mihogo.
Ndio.
Kwa hiyo ndio changamoto yake. Au kalima sehemu ambapo hakuna umwagiliaji, maji mengi, basi ile mbegu ikakauka. Hizo ndio changamoto, lakini kama tungepata hata mtu akuweza kusema atudhamini tupate hata ile mpira ya kumwagilizia inatoa maji mbali inafikisha shamba, Ina maana tungepata mihogo tu mingi ya kutosha.
Ndio. Sawa. Na vijana wengi wanaogopa kukimbilia kwenye kilimo, unavyofikiri kwa wewe, kwa ubobezi wako, kwa nini vijana wengi wanakimbia sana kwenye kulima?
Vijana wengi wanakimbia kulima kwa sababu kilimo kinahitaji uvumilivu.
Ndio.
Maana wewe angalia ulime, kwanza uvunje pori, alafu ndio utifue ulime, alafu ndio upande.
Ndio.
Ina maana hapo ni miezi, miaka, yani karibia mwaka sasa.
Unaisha.
Ndio unaisha sasa. Hapo upalilie mara kwanza, palizi la pili, palizi la tatu, ndio upate nini?
Uanze kupata kitu chochote kitu.
Uanze kitu cha kupata chakula. Kwa hiyo vijana wengi kipindi hiki ni wavivu, hawawezi kuvumilia, lakini kilimo nacho kinahitaji uvumilivu.
Sawa.
Ndio maana unaona vijana wanakikimbia.
Sawa.
Sawa.
Na mtu ambaye anataka kuingia kwenye kilimo cha miogo ni kitu gani cha kujipanga ili aweze kuingia kwenye kilimo, anatakiwa ajipange vipi yani?
Mtu anapotaka kuingia kwenye kilimo cha muhogo kujipanga.
Ndio.
Yaani kilimo cha muhogo kina changamoto, inatakiwa ujipange.
Ndio.
Kwa sababu kujipanga kwako
Ndio.
kina, yani muhogo unahitaji sehemu ambapo kuna pori, kuna visiki.
Ndio.
Kwa hiyo inahitaji ujipange, jembe na shoka na upanga.
So mchezo.
Ili vile visiki na yale majani Uviungoe kwanza, Uviunguze, utoe majani, ufyeke majani, halafu uunguze, halafu ndipo sasa uanze kutipa na jembe.
Uchimbue visiki. utoe majani. Sawa, tangu umeanza kulima mpaka sasa hivi ni faida gani uliyopata kupitia kilimo?
Mimi kwa kweli faida sijaipata kwa sababu sijalima kilimo ambacho ninaona ndoto zangu zinatakiwa kufika.
Okay.
Ila ningepata mfadhili akanifadhili kabisa, nikaenda sehemu ambapo unaweza nikapata kilimo ambacho nani ni heka au nusu heka.
Ndio.
Kweli faida naweza nikaipata, lakini kulingana na nini na hali duni ambayo naweza nikalima tu kwa robo kadogo.
Ndio.
Kwa kweli sijapata faida.
Sijapata faida yoyote.
Ndio.
Na una muda gani kwenye kilimo cha miogo?
Yaani mimi nina muda mrefu tu.
Zaidi ya miaka mingapi?
Niseme mimi sikubahatika kusoma na kuendelea huko madiploma, nilifika tu darasa la 7.
Ndio.
Kwa hiyo mimi tangia hiyo darasa la 7 mpaka sasa nimefikisha hii miaka karibia 56.
Ndio.
Kwa kweli sijasema kwamba nimepata faida, maana sijaona naingiza milioni 1 naishika kabisa mikononi.
Sahihi.
Kwa hiyo naona kilimo hiki hakijanipa faida.
Hakijakupa faida yoyote. Unapata hela tu za kila siku za
ndoto zangu zilikuwa kwamba nisomeshe watoto wangu wanaosoma waweze kufika mbali.
No, sawa. Na sasa hivi una watoto wangapi mama?
Mimi namshukuru Mungu, Mungu kanibariki. Ninao watoto wengi tu.
Okay.
Ninao watoto wengi tu na watoto walio hai ni 8.
Walio hai ni 8. Okay, sawa. Niko na mama yangu ameelezea issue kwa undani zaidi kuhusu kilimo, na kwa sasa hivi ametuambia kilimo kwake hakijampa faida, lakini alitamani ndoto zake afanye kilimo kikubwa ambacho kikampa hela nyingi na akaweza kufanya maendeleo. So kilimo ni kitu ambacho kinahitaji fedha na kujipanga kwa kutokana na maneno ya mama. Kwa hiyo kijana yote unataka kuja kwenye kilimo, ukija kwa kichwa kichwa unaweza ukajikuta unaambulia hela za kula tu za kila siku. Lakini ukija kwa nguvu na kuweka jitihada, kama anavyosema kuingia kwenye poli, kukata poli, kukata visiki, ukalima miogo, muhogo una faida sana. Mimi ni Official Boy kutokea Wako Jako TV. Sisi ni wewe, wewe ni sisi.